IGP Simon Sirro baada ya kuwasili katika mkoa wa Tabora ameanza na hatua ya kukagua gwaride la askari polisi hapa mkoani Tabora.
Nitatekeleza sheria zote.
Naam, baada ya kumaliza zoezi la ukaguzi huo wa gwaride akapata wasaa wa kuzungumza na vyombo vya habari, ambapo kupitia vyombo vya habari amewataka wananchi wote kuwa ni sehemu ya kushiriki ulinzi shirikishi katika maeneo yao.
Polisi hatutoshi kwa kila mtaa, kwa kila kitongoji, kwa kila eneo. Ni lazima ulinzi wa umma, kila mmoja awajibike na hilo,
Hata hivyo, ametoa maagizo ya kuchukuliwa hatua kwa wale wote ambao watakuwa wakigomea kushiriki zoezi la ulinzi shirikishi katika maeneo yao.
na wale ambao hawatashiriki aidha kwa makusudi au kwa sababu wamepata utajiri, sheria zipo ndogo ndogo zimetungwa, wapelekwe mahakamani ili mahakama iweze kuchukua hatua. Na nimetoa maelekezo kwa makamanda, kwa wale wote ambao wataka kushiriki ulinzi wa umma tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria. Tusiangalie rangi, tusiangalie uwezo wa mtu. Sheria ndogo ndogo zimetungwa na halmashauri zetu wazisimamie kuhakikisha kila mtu anatii sheria bila shuruti.
Aidha, katika hatua nyingine, IGP Simon Sirro amewataka wananchi kujenga utamaduni wa kuishi na silaha nyepesi majumbani mwao.
Ukiwa na rungu, ukiwa na kisu, sasa wewe kila kitu umejaza ni masofa na nini, matelevisheni yamejaa, unategemea kitu gani? Likitokea kwa bahati mbaya, kitu gani kitakulinda? Uwe na kitu cha kukusaidia ndani ya chumba chako. Hata nyinyi waandishi wa habari, nikienda kuwapekua saa hizi utakuta hakuna kitu cha namna hiyo. Asanteni.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Tabora, jina langu ni Ali Kasheshi, EITV.